Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alayhi wasallam. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali kama hapa hivi leo, ikiwa ni Ijumaa ya pili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanzo kabisa tumeweza kuwajulisha ya kuwa leo Ijumaa hii ni kama Ijumaa iliyopita mwaka uliopita. Mashehe wote walitukimbia wakaenda zao, wakatuacha sisi peke yetu. Na mwaka huu vile vile wamefanya hivyo hivyo, wamekwenda wote mashehe bila kufikiria mmoja abaki hapa kutupa sisi moja au mbili, lakini haturudi nyuma sisi, tunasonga mbele, kwa sababu lile moja waliozungumza wao mwaka jana mwaka huu tutalizungumza tena hapa pia vile vile. Si lazima ya kuwa tuwe na kitabu kizima hapa tueleze kila kitu, bali tutakumbushana moja au mbili, na inshallah litakuwa ni lenye maana na lenye kusaidia inshallah.
Ya Allah.
Ijapokuwa mko kidogo ndugu zanguni, lakini msife moyo. Haijakuwa ya kuwa watakao kupata thawabu ni watu wakiwa wengi na wakiwa kidogo hawapati thawabu. La hasha lillah. Tukiwa kidogo vile vile sisi thawabu tunazipata. Leo kidogo ningependa nijiulize nafsi yangu au niwaulize na nyinyi enyi wenzangu ya kuwa mwezi uliopita kila mmoja amekuwa hana la kusema. Ukiangalia mitandao mitandio hiyo yote ni neno moja tu, Allahumma ballighni Ramadhan. Ewe Mwenyezi Mungu utuletee Ramadhani. Lakini sijui hawa wanaoleta hizi message wafahamu wamuuliza nini Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Na ikija Ramadhani hatuwaoni hao waliotaka hiyo Ramadhani, kwa sababu hivi sasa ninavyokuambia wanaolala ni wengi. Hiyo ndiyo Allahumma balligh Ramadhan. Hivi sasa kupumzika zaidi imekuwa ni sasa Ramadhani. Hiyo ndiyo Allahumma balligh Ramadhan. Ndugu zangu, tufahamu ya kuwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuletee Ramadhani kwa kheri kama alivyowaletea waliopita, kwa sababu Ramadhani haikuja kwetu sisi hapa leo ikawa ni mpya. La, Ramadhani wamepewa wenye kupewa kabla ya sisi na kabla na kabla. Leo karne hii ndiyo sasa ishatufikia na sisi Ramadhani, na hii ni neema kubwa sana. Kama mnavyojua, Ramadhani ndiyo siku ambayo Qur'ani iliteremshwa. Ramadhani ndiyo Qur'ani ilipoteremshwa, wakati Jibrili alipoteremka na kumbana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sallu ala Muhammad.
Allahumma salli.
Hakuna kitu kibaya au hakuna ubakhili kama anapotajwa Mtume, wewe ukawa unyamaza tu, kumtoa jito.
Allahumma salli.
Mswalie Mtume, na unapomswalia Mtume wewe mswalie mara moja, yeye kuswalia mara 10. Wataka nini sasa wewe? Washindwa yote mara moja kumswalia? Kwa hivyo usingoje kuambiwa sallu ala Muhammad.
Allahumma salli.
Wewe anza kitajwa Mtume, anza wewe kumswalia. Tumefika tulipozungumza ya kuwa hii Ramadhani hatukuletewa sisi sasa, bali waliletewa Waliopita zamani. Ndugu zanguni, ni muhimu sana tufahamu umuhimu wa Ramadhani. Kila wakati unapopata fursa ya kuwa wewe umefunga Ramadhani, sema alhamdulillah. Na mwingine pia asikufunga Ramadhani na ametuacha vile vile, bwana sema alhamdulillah, kwa sababu hii ni mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala alivyoipanga. Tulikuwa na wengine Ramadhani, leo hatuko na wao, wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tulioko hapa tuzidi kuishika Ramadhani inapofikia. Usikae kufikiria ya kuwa bwana hili ni Ramadhani, bwana ni ya kujistarehesha. Magharibi ikifika, ziko wapi sambusa, ziko wapi maji tamu, sijui nini sijui nini. Hizi zote si muhimu wakati wa Ramadhani, hizi zote kwako si muhimu. Umuhimu ni kuwa kila wakati utakisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'an. Fanza fanza, angalau ikiwa hutohitimisha msahafu, lakini umesoma hata ni ukurasa mmoja, utapata thawabu zake. Usichukulie fursa wewe ya kuwa Ramadhani kama nilivyoambiwa ndio ya kupumzika. Lazima tujitahidi, hususan sasa hivi tulivyo, wakati unapokwenda huwezi kuamini, lakini hii ni mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii magharibi inakwambia ni 6:42, hujakaa uzuri, hujafanya chochote, tayari ashaingia salati al-ishai na watakaoswali tarawehe. Hujakaa uzuri, pengine wewe kazini unaambiwa bwana wewe saa 7 ndio kutoka. Ukitoka kazini ukifika nyumbani taabani, wataka kupakia tu wewe, hutaki kusoma, wataka kula tu. Ukishakula najinyosha kidogo, ndio umekwenda watoa korona. Watu waswali alfajiri, kwamba tafanya nini bwana, mmekula sasa, mmeshiba, mmelala. Jibidiishe, tujibidiishe. Salatu alfajiri ni muhimu sana, salatu alfajiri ni muhimu sana, na swala zote ni muhimu, sio alfajiri peke yake. Lakini hii ni swala ambao Mwenyezi Mungu aliapa akasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim, wal fajri, na hapa kwa ina maana hii swala ni muhimu sana na mambo yake ni mengi sana na ni mazuri sana. Kama unavyojua, ukiswali swala mbili kwa mara moja siku moja, wewe tayari uingia peponi. Wajua hivyo wewe? Swala mbili wewe ukiswali, man swala burudai fakad dakhala janna, mwenye kuswali swala mbili burudai, burudai ni swala mbili ambao ni asubuhi na swalatul asr. Wewe kuswali asubuhi na swalatul asri tayari wewe peponi. Unataka nini sasa? Hukufanya chochote bado. Watu wametoka madamu wewe, watu wamepigana jihadi kuingia peponi, watu wamekwenda mbio kuingia peponi. Wewe kila kitu ukuta tayari wewe, na vile vile walalamika ndugu yangu, kila kitu ukikuta tayari wewe. Kwa hivi sasa umri wetu huu tulionao na tunaokwenda nao, kila kitu teknolojia zimezidi sasa, kila kitu sasa hivi zamani ilikuwa hakuna. Zamani ukiangalia mwezi, wale wanaoendesha majahazi kule pande za kwetu mpaka dakika hiyo angalia, lakini siku hizi zimetupiliwa mbali, hakuna tena. Teknolojia zimezidi, unaangalia ule mwezi ndio utakupeleka mpaka bahari gani au mahali gani. Lakini hivi leo kumweka hosi juu inaitwa Google, ukiweka tu tayari akwambia wataka nini wewe, akupeleke mpaka vitotoroni, hapa simama, hapa nenda, ushaona basi. Kwa hivyo sisi tumepata mambo rahisi.
Kuna bwana mmoja bwana ankaa bwana, yeye tu kila siku yeye atakapewe tu. Siku moja hakupewa saa bala gani hivi bwana, leo sikupata chochote bwana. Na zile siku zile za nyuma mbona ulikuwa chochote wala tumekwisha hata hatuwezi tena kumshukuru Mola sasa kwa tuna mpaka. Ndugu yangu wewe, kuanzia asubuhi ilianza saa 9, tuseme ni saa 9 na dakika 30, ukasema bwana, nimenuia kufunga kesho kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sigara kando. Ndio ulivyosema bwana jana usiku, ukaenda ukakaa nao mpaka dakika hii nini, magharibi tu astaghfirullah. Kuna wengine hata hagoje ile magharibi, akwambia kwanza lete bomu, ataka ile sigara, aipatie ile sigara. La ilaha illallah. Hata kikifungua mwezini ya kwanza. Sasa namuuliza huyu afunga kweli huyu jamaa? Na ikiwa mfunga wewe tokea saa 9 mpaka saa hii wewe magharibi wafungua mwezini, si afadhali useme bwana sigara bye bye. Ulikuwa wapenda sana wewe alfajiri kutungulia tungulia wewe. Apita hata kumwangalia hapa hakuna, lakini kule kwetu wajua ni free camp. Kwa hivyo kila wakati mato kung'ara, asubuhi asubuhi pana matatu, mwangalie ndio. Lakini hapa ni ikiwa umeweza wewe kujibana wewe kuanzia saa 9 hizo mpaka ilipoadhimiwa, kwa nini usiwache bwana? Wallahi hata sijui mimi zamani nilikuvuta sana sigara paketi mbili kwa siku. Alipopata daktari akanambia ya kuwa hizi sigara hazina maana. Kamuuliza kwa nini? Akasema niambie maana yake nini? Akachukua glasi akaiweka hivi, kisha akapuliza ile moshi ile sigara, ukakaa pale pale, onekana kule ndani vipi, moshi moshi kule ndani ile glasi. Ushasikia? Sasa asema ile daktari, hii moshi ndio unapokaa kwenye mapafu yako. Sasa wewe bwana wajikanga na mafuta yako, pandi yajikanga na mafuta yako, utoe senti zako, uwanyime watoto wako, ya kuwa mimi bwana nataka kuvute sigara. Kupata raha gani ile bwana? Hakuna faida jamani. Tujitahidini jamani, ya kuwa kitu ambacho kilikuwa mamnuu na hakina faida chochote tusikifanyeni. Na hii ni funzo kwako Ramadhani. Tujaribuni Ramadhani hii inshallah. Ikiondoka Ramadhani hii ikimalizika inshallah, basi na nyinyi hizi sigara mziambie bye bye. Na sijasema nyinyi mlioketi hapo ndio mnavuta sigara bwana, mmoja ndio najitwa. Sio wewe bwana. Pengine nyinyi hakuna hata mmoja aliyevuta sigara. Hii nasiha tupeane, kwa sababu kila linalozungumzwa usimlenge ile shekhe, nitenga mimi, hakutenga wewe. Jihesabu wewe mwenyewe nafsi yako. Wewe mwenyewe ukaa ukajihesabu, leo umefanya nini mimi? Makosa yangu ni yapi? Leo umefanya nini? Makosa yangu ni yapi? Ukajirekebisha wewe mwenyewe kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuhesabia. Na sisi tuna bahati yote tunaofanza madhambi tunayofanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambie yuko tayari kutusamehe. Au uamini wewe? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ikiwa wewe umefanya madhambi ya kupita mipaka, rudi kwake siku moja na atakusamehe. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na pepo yangu. Si mimi nimesema hiyo bwana, nenda kaangalia Qur'ani imesema hivyo, haikusema, na uangalie tafsiri yake. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na pepo yako. Mwenyezi Mungu atuambia sisi waja, lakini sisi bwana tumekuwa ishafanza basi tena hakuna kusamehewa. Utasamehewa bwana, rudi kwa Mola bwana.
Makosa yako yote mshtakie yeye Mola, usiende kwa rafiki. Rafiki ni hasidi wako, jua utakwenda kumweleza mimi ninafanya hivi, siku ya pili tayari ashakwambia mwingine, wamjua yule ndio jambazi mkubwa yule. Lakini mshtakia Mola, ukilekea kwa Mola na umshtakie, na atakusamehe inshallah, kwa sababu yeye ametuambia madamu hatujakata roho tusiate kumuomba Mwenyezi Mungu. Na wewe pia usiwe ya kuwa ni mnyonge, yani Mwenyezi Mungu ana mipango yake anapoipangilia vile alivyokupa, sema alhamdulillah, na ikiwa kupewa vile vile sema alhamdulillah. Usiseme kwa nini neno moja bwana, suala zote ziko sawa sawa. Ukipata sema nini? Alhamdulillah, na ukikosa alhamdulillah, kwa sababu yeye Allah subhanahu ajua kwa nini alikufanya. Ndugu zanguni, wajua na hii midomo pia ukauka pia saa nyingine, na ikiwa kujipangia wazungumza wenda huko, lakini ninawaambia niko kwenye kukumbushana, kutokumbushana. Kwa hivyo sikujipangia mimi hapa, mashehe watukimbia na tuko chonjo sasa kuzungumza yale ambao tumeweza kuzungumza. Tujaribuni popote ilivyo, swala alfajiri isituepuke. Usiseme bwana kwa wewe waswali ati wewe kwa swala alfajiri sasa iko tufundisha na sisi. Usiseme hivyo, makosa. Jitahidi kile unaloambiwa, jiangalie, huyu amesema hivi, mimi ninalo kasoro nalo hili. Ikiwa huna kasoro nalo, basi khalas, wala usipige kelele. Tujaribu kwa ilivyo, tusaidianeni, tukumbushaneni, ndio umuhimu binadamu. Shida zako, shida za mwenzako, zote ni zetu pamoja. Tujaribuni kuwa kitu kimoja. Leo tuko kidogo, Ijumaa ijayo pia pengine tutakuwa wengi inshallah, kulingana na nafasi watu walivyo, pengine wengine wamekwenda mahali pengine, au pengine wamesikia hakuna watu leo, lakini hakuna neno. Nyinyi mliokuja thawabu zote mzishachukua nyinyi. Ningependa tu tuwakumbushe ya kuwa hivi leo au jana ndugu zetu wameweza kuondoka hapa, wamekwenda umra. Ndugu zetu wameweza kuondoka jana, zikiwa ni pamoja na families, wamekwenda umra jana. Mwenyezi Mungu aliwachagua jana na akawaita wao ndio walokwenda. Madamu wamekwenda wao, Mwenyezi Mungu amewaita. Na sisi ambao hatukwenda tusilie kwa Mwenyezi Mungu atatupa nafasi nyingine inshallah. Ikiwa leo hatukwenda au jana hatukwenda, jana tumeweza kuondosha basi nne, tumeweza kuondosha basi nne, na basi nne hizi zote si Mtanzania, si Msaudi wala si Mwamerika, ni Wakenya peke yao. Tuko kidogo, basi nne, basi nne, mashallah tabarakallah, pamoja na family.
Basi blanketi iliyokuja ni moja tu kwenye subject ambayo tumetia. Ngoja nimuulize.
Kwa hivyo tujaribuni, kile ikitokea feri namna hizi mwe mwazikimbilia. Basi nne, mbili zimeondoka hapa na mbili zimeondoka baba Sheikh Said Hadi akiwa tuko pamoja jana hapo, tumeondosha basi mbili, family moja full na nyingine ilikuwa ni bachelor peke yao. Tulipungukiwa na watu saba, ya rete imeongekwa hapa angekwenda watu saba ndio walopungua, lakini basi mbili zimeondoka kule na hapa zimeondoka mbili. Hapa zimeondoka mkichajiwa pesa, na kule tumeziondosha mkijajiwa bure bure,
Mimi mfungua sema blanketi na mtu na wazungu.
ijapokuwa kumetokea makosa kule, lakini hii ndio kawaida, usilalamike kila siku. Ndio nakwambia ukipata sema nini alhamdulillah, na ukikosa sema alhamdulillah. Sasa wale jana walipoondoka Wale bachelors kidogo wamepata matatizo mtihani, ilikuwa zile nyumba zao za kulala kupumzika hakuna, imebidi walale msikitini pale usiku. Leo watarudi wao pia wasikasirike, wasema alhamdulillah, ndivyo inavyotakikana. Na tutakuwa na mambo mengi inshallah biidhnillah, mambo mengi tutakuwa nao Mungu akitujalia inshallah. Baada ya kumaliza hii Ramadhani, mwaka mpya ukiingia, tutakuwa na mishwari ya madarsa vile vile. Watakapokuja tutakaani chini, watapanga mambo ya madarsa, na inshallah tuna azma safari hii tupate darsa mpaka Sanaa Jadidi kule. Sanaa Jadidi kule kuna mahali kule, kuna mutaini kule, wako tayari nyinyi wa Kenya wawaita. Kwa hivyo tutafanya bidii, tukaeni tukipanga, twendeni, kwa sababu sikae tu wewe ukasema ikitokea bure nita na na mimi ikitokea bure, lakini wewe hutaki kwenda kuifuatia ile bure. Itabidi tufanye bidii twende kule kila mwezi at least tuoneshe ile darsa, tutoa darsa kule ili tufaidike na sisi. Mtapata basi ya bure, mtapata basi ya kwenda Madina bure, mtapata basi ya kwenda haji, ya kwenda haji bure inshallah biidhnillah. Lakini tukifanya nini? Tukishirikiana hiyo mwezi ili twaenda kutoa zile darsa na watu waona kule. Sio ukae useme wewe wengine na waende. Siku ile ukija wewe ikiwa huji kule kwenye ile darsa, sisi na sisi tukipata zile bure na wewe hutokwenda. Ukisema kwa ulikuwa huji kwenye darsa na wewe huendi. Kwa hivyo tufanye bidii inshallah. Sikia, ziko za bure bwana, usilalamike. Jana tumepeleka basi mbili za bure. Sasa kwa sababu wewe namba yako ya simu unaipita wewe. Ujue inaendelea na kuona mimi. Kwa hivyo bwana, namba za simu pia tutaziandika. Kuanzia Ijumaa namba zote za simu tutaziandika inshallah. Nafikiri Sheikh Saidi asema yeye huyu Sheikh Saidi ndio mkubwa wetu kwenda Baka. Tukumbushana tu, kila mwenye swala aseme tu, hakuna swala.
Salama.
Ndugu zanguni, tuwakumbusha kitu kingine ni zakatul fitr. Msiseme zimetangazwa na mapema. Zakatul fitr inshallah Ijumaa ijayo anayehusika atakuwako pale. Kwa kila mtu tungependa azilete na mapema. Ukiniuliza kwa nini unataka na mapema, zakatul fitri za hapa tunakusanya, tunawapelekea ndugu zetu walioko Kenya. Tumeuliza tukaambiwa yafaa zaidi kule. Kwa hivyo baadhi yetu walioko Kenya kufaidika na hii zakatul fitri inayotangazwa. Kwa hivyo tuwaomba nyote zakatul fitri za hapa Ijumaa yule atakuja, zitoeni na mapema. Kila mmoja apange hesabu yake. Ijumaa ijao anayehusika atakuwa hapa inshallah. Ni bora zaidi sisi kuwapelekea ndugu zetu jamani, wana taabu kule. Wewe sema alhamdulillah, hapa reali moja wala kumi nane, mashaallah. Wewe sema alhamdulillah bwana, kwetu tuna taabu jamani. Sikusema kwetu mimi tu, sote kwetu ni Kenya. Ule unaangalia tu kwetu ni Kenya jamaa, kuna watu wana shida na hatuwezi sisi hapa peke yetu kwa kuwa tutaweza kumaliza zile shida, hatuwezi. Kwa hivyo pia usilalamike, maanake la kwanza nabii kila siku kwenda msaada huko hatuuoni sisi mpaka ukuje wewe ule alopata, alhamdulillah. Kuna wengine ndio wanavyosema kila siku hao kwa kufanya pesa kwa misaada hapa waipeleke Kenya. Mimi sijaona hata siku moja, si lazima uione. Sema alhamdulillah. Kuna msikiti kule Marekani kule umejengwa na watu wa Riyadh, mlojenga ni nini? Ushakwenda kutembelea? Muone kila kitu, nendeni sasa mkaangalie msikiti tayari, msikiti kamili pale Marekani ushajengwa na watu wa Riyadh. Wajua hilo? Kuna wengine pengine hawajui, kwa sababu namba za simu hamtaki kutoa.
Imekuwa kila siku mabadilisha tu. Tujaribu hizi namba za simu tuzihifadhi, na tutakapokuziandika hizi namba za simu, ikiwa wewe utabadilisha, tujulishe, mimi nitabadilisha namba, hukosi kitu, kwa sababu jambo lolote la kheri likitokea liwe litakufikia, jambo lote la kheri liwe litakufikia na wewe. Kuna watu wengine utawauliza, bwana, sijui chochote bwana, sijui chochote, kuendelea nini? Tufanyeni bidii jamaa, tushirikianeni. Sisi tuko ugenini hapa, lakini hatuko ugenini, ni kwetu pia hapa. Tukienda kwetu kule ni kwetu, na hapa ni kwetu. Tushirikianeni inshallah, tuweni kitu kimoja, kwa sababu saa nyingine yashangaza pia ukisikia kuna habari za Wakenya wengine hivi kuendelea hivi, yote ya nini jamani? Tumekuja kutafuta riziki sisi hapa, tumekuja kutafuta riziki. Tuitafuteni riziki ya halali, tusiwe na pupa tukakimbilia tu. Tuweni na subra kwa unatupata. Nimekuambia ya kuwa wewe wasema sababu kazi hizi mara hivi mara hivi. Je, hawa walipigana jihadi waseme nini? Kisha wewe wasema utakwenda peponi, utakwenda peponi wewe? Wasumbuliwa na kazi kidogo tayari wewe. Waangalia mipango mingine, ndio huyo tajiri ajifanya hata nitambua tayari kwa vile utakumtinda wewe. Hata kutajirika kwa mara moja anaondoka, utajirika nini wewe? Utawekwa ndani jela. Kaa tulie. Tukumbushaneni mema na tukatazeni maovu. Na Mwenyezi Mungu hatutupi. Ikiwa tuko pamoja, inshallah tutakuwa daima wa abadan ni kitu kimoja sisi sote. Kwa dakika zilizobaki kidogo, hatuko mbali tena. Kila mmoja badala yeye aseme mimi nitakutafuta mahali kule nikae au nikimbilie pale, kuna dua kila mmoja awe ataweza kuiomba karibu na magharibi sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah tuwe ni kitu kimoja na tukumbushaneni na tustahamilianeni mambo yanayotufika yanayofika wenzetu. Jana kwenye mitandao yasikitisha wallahi. Nimepata kifunguo mtandao, nimeona binti yetu mmoja alalamika namna anavyoteswa, na alipata nafasi akarekodi ile, nafikiri ni Mtanzania, Mtanzania, Mkenya, Mganda, sote kitu kimoja. Lakini jana anamlalamika, wewe mwenyewe utakuwa huzunika. Dada zetu pia wapata tabu hapa walokuja kutafuta riziki, manake anapozungumza kumweleza dadake mwingine mateso anayopata, na ni vigumu kumjua uko mahali gani akwambia. Na hawa washaleza makosa yake alifanya nini? Kila siku watengeneza juice, kila siku hii juice aitengeneza. Leo atengeneza juice hii na nini, na wanakunywa ile juice wafurahi kweli kweli wale matajiri yake. Asema bwana, nimekosa juzi nikaongeza unga kwa mwingi, nilipoweka ile juisi ile unga kumix ikawa nyingi, basi do wamemtandika, ukimwangalia sura zote zinkatika, wamempiga vibaya sana. Akamwambia yule binti, akamwambia kwa nini hamuniachi nde zangu ikiwa nimekosa leo? Kila siku mwana juisi na mafurahi hamna mbii ya kuwa nimetengeneza juisi nzuri, leo nimekosa mwenitandika namna hii, basi niacheni nde zangu. Amwambia utakwenda kule agent, amwambia nitakwenda kule agent, amwambia yule agent tulimpa pesa, amwambia nenda kazichukueni pesa zenu kule agent, twendeni pamoja. Amwambia hatuendi. Amwambia wewe utabaki hapa hapa na upige shahada kabisa, tutakumaliza. Haibu nabii. Kwa hivyo tuombeni dua, wewe ukiomba dua wewe muombee na mwenzako, na inshallah Dada zetu ambao wanapatikana matatizo, Mwenyezi Mungu awaondoshee kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi vile vile na sisi wanaume pia tunao matatizo pia, Mwenyezi Mungu atuondoshee vile vile. Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo tulionao, na wale ambao katika sisi au katika hao dada zetu wenye fikira mbaya pia Mwenyezi Mungu awaondoshee na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuombeni dua kila mmoja vile anavyotaka kuomba mwenyewe. Hii ni magharibi, baada ya dakika 2 au 3, kila mmoja aombe. Jazakumullahu khairan.
Jazakumullah khair. Lakini nikubalia 10 ijayo, yaani wiki ijayo.
Ala.
Mimi jamaa na miaka 8 ajenga nafanya naye ndo nani yangu nimeshikiwa.
Oh, jana basi hawaliana.
Wewe hata kumpeleka watatu kufikiria.
Ndio peleka huko.
Moja niko naye ndo nimemwachia yeye mpaka muda huo inshallah.
Ala. Oh, mashallah.
Sababu kwa pamoja tu sote pamoja.
Haya, sawa. Okay. Mwazini.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.